Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu kutoka kwa kituo chako nambari moja. Tafadhali subscribe. Wakenya na wananchi wa Ol Kalou siku ya Jumamosi tarehe 11 Julai mwaka 2026 waliandaa maandamano makali katika barabara ya Gilgil Ol Kalou Chokoreria baada ya gari la DCP ambalo linabeba speakers za kampeni kushambuliwa na kuchomwa na kurushiwa vitoza machozi. Sasa wananchi hao waliandamana kulalamikia namna ambayo UDA ina mistreat DCP upande wa Ol Kalou, tukiwa tunaelekea uchaguzi mdogo wa tarehe 16 mwezi huu wa Julai wiki ijayo, kipindi ambapo tutajadili hili kwenye maandamano ambayo waliweza kuandaa. Mtazamaji wangu, naomba niweze kuwakumbusha kwamba siku ya Jumapili tarehe 12 kuanzia saa 1 jioni tutakuwa na mjadala hapa. Nitakuja live mahala ambapo nitawapea nafasi muingie live na nyinyi mtoe maoni yenu, ukionekana wananchi wakikuona. Mjadala huo tunaujadili kuhusu uchaguzi wa Ol Kalou, ni kipi ambacho umeona na ni nani ambaye atashinda. Nimekuwa nikizungumza mimi peke yangu, ninaomba na nyinyi niweze kuwapea jukwaa mzungumze. Kwa hivyo kesho Jumapili tarehe 12 Julai kuanzia saa 1 jioni, ninawaomba muweze kujiunga nami tuzungumze. Ni wangapi ambao mtajiunga na mimi? Sema Bwana Ezra nitajiunga iwapo utajiunga na mimi. Sema hapo chini kwenye upande wa comment section. Sasa wakaazi wa Ol Kalou waliandamana na kufunga barabara ya Gilgil Ol Kalou eneo la Chokoreria baada ya wanaume waliokuwa wamejifunika nyuso na kudaiwa kuwa na silaha kufyatua risasi hewani na kuwashambulia baadhi ya wakazi kufuatia tukio lililohusisha gari la kampeni la DCP. Tukio hilo limeongeza mvutano wa kisiasa huku uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou ukikaribia. Sasa kituo cha KTN kiliweza kuripoti kwamba residents gathered in protest and blocked the Gilgil Ol Kalou Road at Chokoreria after masked armed men allegedly fired shots into the air and assaulted locals following an incident involving a DCP campaign vehicle as political tensions intensified ahead of the Ol Kalou parliamentary by-elections. Unaona, wananchi hao walikasirishwa wa Ol Kalou namna ambayo chama chake Rigathi Gachagua na wendani wake wanatendewa vibaya, kwa hivyo wakaamua kuandamana huku wakitoa maoni yao makali.
Gari ikaanguka kwa barabara, tukaenda kuokoa walioanguka. Kwenda kuokoa, tumepata mtu mwingine anapigwa hapo kando, na sisi pia wakaanza kutupiga.
Wamejifunika, wamevaa mamaski, wamejifunika kitu macho peke yake, hakuna pahali pengine wanaonekana, na hawana uniform, wamevaa tu kama raia.
Jamaa ako hapa ameumizwa kidole, ndio hii. Hii ndio kidole amepigwa na polisi.
Alikuwa anaua ndugu yake.
Alikuwa anataka kuua ndugu yake.
But I also want to inform the chairman of IEBC that he has nothing to fear because we have put in place proper security mechanism to combat all those criminals and goons.
Kufikia sasa hakuna yeyote aliyekamatwa kutokana na kisa hicho kilichosababisha watu watatu kujeruhiwa.
Gari hilo la DCP liliweza kushambuliwa namna ambayo unaweza ukaona hapa, risasi zikapigwa hewani, tear gases ikarushwa. Sasa mtazamaji wangu, Murkomen na wenzake wanasema kwamba Rigathi Gachagua stage managed this. But ni akina nani ambao wanakuwa, mtazamaji wangu, na tear gas katika taifa letu la Kenya? Si ni polisi peke yake?
Na hakuna mtu ambaye anauza tear gas. Okay, kama kuna mtu mwenye anauza tear gas, niambie duka ambalo linauza tear gas. Polisi ndio wanakuwa na tear gas. Kwa hivyo kipindi ambapo waliweza kurusha tear gas, iliweza kuwakalia kali sana wendani wa Rigathi Gachagua, ikabidi wakatoroka. Mpaka dereva mwenye alikuwa anaendesha ile gari truck ambayo iliweza kushambuliwa, mtazamaji wangu, anasema kwamba hawa majambazi waliweza kumfinya sehemu zake za siri, kisha wakamnyang'anya simu yake na wakatoroka nayo baada ya kuwatesa.
Mtu kama huyu atafanya nini? Wale watu wako na bunduki. Ule mtu ni mtu amekuja anataka kuua, sio hakuna venye utasema ati huyu mtu wa rungu kama atafanya nini?
Kitu ingetuokoa hapo.
Uone hapo ndio pamenishika.
Nimeona. Nimeona.
Sasa mtu kama huyu atapiga mtu mwenye ako na bunduki na wale watu wako hivi wamevaa mask.
Na wamevaa mask.
Wamejifunika, huyu ndo ameonekana huyu.
Amenipiga. Simu amechukua.
Yako.
Simu alichukua immediately tu wakati umenishika hivi alichukua simu ndio ilikuwa kwa.
Usipige.
Hiyo alichukua.
Wewe.
Sasa sijui walienda nao ama nini.
Hata mahali nilibahatikia ni venye tu nilishuka tu hapo.
Wewe ulikuwa ukiwa hapo captain, walikuwa wametoka upande wa Ol Kalou ama walikuwa wametoka ile side ya huko?
Pale tulikuta tulikuwa napatia watu pesa. Tunamkuta nao mattress nini na nini. Sisi tunajua sasa wanatoka watu wengi tukipita watu wanta msimameni, simameni. Tukasimama kidogo hapo. Tulisimama. Wakati tuliona wao wanaanza kukuja wakina mshina wenyewe gari zao maprado. Tukaona wala wameshuka tukaanza kuenda. Sasa hapo hapo hiyo gari moja si ndio ilianzana na sisi hapo. Tukienda wanakuja, tukienda wanakuja. Hivyo ndio tulienda hivyo.
Walikuwa ni kama watu wangapi?
Silikuwa gari nne.
Kwa ile Prado.
Prado nne.
Nne.
Walikuwa na kila gari iko na watu wanne wanne.
Kuna watu nne nne.
Na ingine ilikuwa na watu watano.
Na mpaka waliweka mawe, tuna mahali walitupita wakaenda kuweka mawe kwa barabara, lakini tukaruka.
We, hebu hapo niwacha niingie hapa juu nione vile kuna.
Hapo angalia.
Utashindwa hadi kubreathe.
So tear gas, a lot of tear gas around here. I've just met the driver of the DCP vehicle that was being attacked early today. Look at the situation. That is the situation. Tear gas all over. Hey, yeah. Tear gas kila mahali. Wamepiga tear gas kabisa. This is a canister. This is the tear gas canister yenye imevunjika hapo. There's nothing like fake here. Wow. That's the aftermath. Hii ni truck ya DCP. Hivyo ndivyo iko. Wale watu wanasema ati ni AI, ati ni fake things. Hivyo ndivyo serikali imejipanga kudeal na watu ya DCP. So hii ndio the vehicle that was attacked. I've just spoken with the driver. He's telling me what happened.
Mtazamaji wangu, unajua hizi siku chache ambazo tumeweza kusalia nazo tuweze kuingia kwenye uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ni mbaya sana. Hizi siku ni mbaya. Wahuni watatumwa Ol Kalou because kipindi ambapo unaona serikali inaamua sasa wacha watumie wahuni, automatically wanaambia Wakenya kwamba wameshindwa. Sasa kitu ambacho kimebaki ni kutumia wahuni. Kipindi ambapo mtu ameanza kuleta vurugu mapema tu, ni tayari ameona kwamba ground haipo na yeye, tayari ameona kwamba ground haitampea kiti. Najua William Ruto anapigana sana angalau UDA iweze kushinda Ol Kalou. Ndio nini? Ndio awe akijigamba kwamba amemshinda tena Rigathi Gachagua nyumbani kwake. Na Riggy G naye anataka chama chake cha DCP kiweze kushinda, ndiposa ajipime kisiasa, aone chama chake kimefika wapi. Na ndio maana haukumuona Rigathi Gachagua akiwa upande wa Ol Kalou kupiga siasa. Kwa nini?
Aliamua kusema kwamba hizo siasa wacha wadogo zake wapige, aone iwapo chama cha DCP kimependwa. Lakini sasa serikali imeogopa na inaonekana kwamba haitaki kushindwa. Imeona kwamba ni heri mwage damu nyingi, lakini ichukue hicho kiti. Because zile pesa ambazo wamemwaga Ol Kalou, zile project ambazo wamesema eti kwamba wameanzisha Ol Kalou ni nyingi. Iwapo watapoteza itakuwa ni embarrassment kwao. That is the reason as to why now they have resorted on using the goons. Hiyo clip ambayo nimekuwekea dereva, mtazamaji wangu, ilikuwa ni refu, lakini kuna mahala ambapo huyo dereva alikuwa anasema kwamba walisimamisha gari kisha wakaanza kumwambia kwamba nyinyi ndio mnaimba kwamba William Ruto aweze kwenda one term, tutawaonyesha. Kuanzia hapo ndipo walianza kufyatua risasi, vitoza machozi na hata kuchoma gari. Ni jambo la kushangaza. Na unajua, wacha nikueleze hivi. Hichi ni kionjo. This is a start. Hichi ni kionjo cha yale ambayo yatakuja kutendeka mwaka ujao. I'm telling you the truth. Hichi ni kionjo cha yale ambayo yatatendeka mwaka ujao. The way hii serikali inafanya vurugu, inaonekana kwamba imejipanga kuja kufanya vurugu nyingi sana mwaka ujao. Wakenya tusipokuwa makini, hii serikali ipo tayari kuchoma Kenya kwa minajili ya kupata mamlaka, jinsi ambavyo Samia aliweza kuchoma taifa la Tanzania akapata mamlaka. Tusipochunga tunaelekea hapo. Usiamini hii serikali ambayo iko madarakani. Sasa kuna haja gani waweze kutuma wahuni ambao wamevalia nguo za nyumbani, wako na risasi, wako na bunduki, wako na vitoza machozi na wanatembea kwa magari, waende kusumbua wananchi eti kwa sababu wamekataa William Ruto? Hii serikali imepotelewa kabisa. Iwapo Gachagua atashinda upande wa Mlima Kenya, itakuwa imetangazwa wazi kwamba William Ruto hatapata kura zozote kutoka upande wa Mount Kenya. Na ndio maana unaona William Ruto anapigana sana angalau aweze kushinda kile kiti, kitu ambacho hawezi akashinda. Ladies and gentlemen, hapa ndipo tumefika mahala ambapo serikali inatuma wahuni kwenda kushambulia viongozi wa upinzani. Tusipochunga, taifa letu la Kenya litaingia kwenye kumbukumbu ama kwenye vitabu vya kumbukumbu kama taifa ambalo liko na wahuni, Haiti na South Africa. Kwani uchaguzi huu ni lazima watu wafe? Ni lazima watu wamwage damu? Is it between death and life? No bana, haipaswi kukua hivyo. Wakenya lazima tukatae upuzi kama huu, na ndio maana unaona wananchi hawa wa Ol Kalou waliamua kuingia barabarani ili kuwasilisha malalamiko yao kwamba hawataki utovu wa usalama. Lakini wacha nikuulize hivi, jinsi ambavyo hii serikali inasema kwamba Rigathi Gachagua stage managed the attack. Ingekuwa ni Rigathi Gachagua angekuwa ame stage manage hii attack, so angekuwa wamekamata hao wahuni, kwani serikali inashindwa kukamata wahuni? Lakini mwenyewe ameweza kukosea William Ruto, wanamtafuta haraka sana. Hiyo ni kumaanisha wahuni hao wanajulikana na wanalindwa kisheria na serikali ya William Ruto. I'm telling you the truth and for free. William Ruto amejipanga kutumia wahuni katika uchaguzi huu wa Ol Kalou to suppress the turnout of voters. Anataka kuminya idadi ya wananchi ambao watajitokeza kupiga kura. Wananchi waogope, wazee waogope kujitokeza kwa sababu wataweza kufikiri kwamba wanaweza enda kumwagiwa kitoza machozi. Namba 2, inaonekana kwamba hii serikali inataka ku create a situation whereby uchaguzi huu utakuwa postponed. Mbona washambulie magari mengine hapa na vitoza machozi?
Kwa hivyo wanatafuta kisingizio cha kuahirisha ule uchaguzi au vipi?